Habari kamili.
Nam, habari za mchana huu na karibu katika Wasafi. Habari tulionayo mchana huu ni pamoja na watu 6 wamefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea usiku wa kuamkia leo Ijumaa katika wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma. Serikali imewataka Watanzania kuchukua tahadhari kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa homa ya uti wa mgongo uliotokea huko nchini DRC. Na katika habari za mataifa mbalimbali mchana wa leo ni pamoja na hali ya hewa nchini Japan imeelezwa kuwa ya kimbunga kikali cha kitropiki kiitwacho Chanthu kinatarajiwa kupiga nchini Japan. Tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Ruvuma. Watu 6 wamefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea usiku wa kuamkia leo Ijumaa katika wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma. Kamanda wa polisi mkoani Ruvuma Joseph Konyo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na vifo vya watu 6 ambayo walikuwa wakisafiri kwa basi aina ya Costa kutoka Dar es Salaam kuelekea Nyasa. Basi hilo lilikodiwa limepinduka katika mlima Kipololo uliopo wilayani Mbinga wakati likiwa njiani kuelekea Lundo huko Nyasa. Manyara. Mahakama ya wilaya ya Babati mkoani Manyara imemhukumu Edward Shadrack kutumikia kifungo cha maisha jela baada ya kukutwa na hatia ya kumlawiti mtoto wa miaka 4 ambaye jina lake limehifadhiwa. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Victor Kimario amesema mshtakiwa ametenda kosa hilo Agasti 3 mwaka huu ambapo alikiuka kifungu cha 154 mabano 1 mabano A mabano 2 cha kanuni ya adhabu ya sura ya 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Katika shauri hilo namba 72 la mwaka huu, Kimario amesema baada ya kusikiliza ushahidi uliotolewa mahakamani hapo wa mtoto pamoja na mashahidi wengine, ameridhika na kuongeza kuwa ushahidi uliotolewa na mtoto kwa lugha inayoeleweka na ushahidi wake pia haukutikisika. Mwanza. Madiwani wa halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza wameridhia kuhamia mkoa wa Geita kwa sharti la halmashauri hiyo kupandishwa hadhi kuwa wilaya sambamba na kuongezwa tarafa, kata na vijiji. Hatua hiyo imekuja baada ya kuitishwa baraza maalum la madiwani la halmashauri hiyo kwa lengo la kujadili ajenda ya maombi ya kuanzishwa mkoa mpya wa Chato kwa kumegwa jimbo la Buchosa. Mkurugenzi wa halmashauri ya Buchosa Paulo Malala ametaja faida za kuhamia mkoani Geita kuwa ni pamoja na halmashauri hiyo kupata fursa ya kuwa wilaya, kuongezewa huduma za kijamii kama mahakama, kituo cha polisi, magereza, ofisi ya mkuu wa wilaya ili kurahisisha upatikanaji wa huduma nyingi za kijamii ambazo hazikuwepo katika eneo hilo. Dodoma. Serikali imewataka Watanzania kuchukua tahadhari kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa homa ya uti wa mgongo uliotokea katika jimbo la Tshopo nchini DRC Congo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mganga mkuu wa serikali Dr. Efelo Sichwele, imesema ni vyema kuendelea kuchukua tahadhari kwani magonjwa hayana mipaka, hususan mikoa inayopakana na DRC. Vimelea vya ugonjwa huo huambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya hewa au kukaa na mtu mwenye maambukizi hayo. Mnamo Septemba 8 mwaka huu, shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika limetahadharisha juu ya mlipuko huo unaoambukiza na kusema kuwa ni tishio kwa sasa kwa bara la Afrika. Simiyu. Waziri wa mifugo na uvuvi Mashimba Ndaki ameagiza maafisa mifugo na madaktari wa mifugo wilayani Bariadi mkoani Simiyu walioandika au kushuhudia vyeti vya vifo vya ng'ombe zaidi ya 270 kusakwa na kufikishwa katika baraza la veterinari Tanzania ili kufanyiwa uchunguzi. Waziri Ndaki amebainisha hayo wakati wa ziara yake ya kikazi ya siku moja katika wilaya za Itilima na Meatu ambapo amearifiwa baadhi ya mifugo walioshinda kesi mahakama ya rufaa ya mwaka 2019 baada ya ng'ombe wao kudaiwa kuingia katika pori la hifadhi la Maswa mwaka 2017. Wamerejeshewa ng'ombe 51 pekee, huku uongozi wa pori ukiwaarifu kuwa ng'ombe zaidi ya 270 wamekufa bila ya wafugaji hao kushuhudia mizoga.
Kesi wameshinda, lakini ng'ombe hawajarudishwa kwa wenyewe. Wengine wana miaka 2, wengine wana miaka 6, wengine wana miaka kadhaa. Nimeagizwa kupitia waziri mkuu nifuatilie, nichukue orodha yote niipeleke kwa waziri mkuu, halafu ufanywe uamuzi. Kwa jambo hili sio dogo. Mheshimiwa Rais anasubiri taarifa hii ili wananchi wake waweze kutendewa haki.
Naam, aidha ameongeza kuwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa sasa inafuatilia taarifa za wafugaji kote nchini ambao taarifa za wafugaji hao ilikamatwa na baadaye wafugaji hao kushinda kesi, lakini mifugo yao haijarejeshwa kwenye mikono yao wala fedha walizolipishwa faini pia. Morogoro. Serikali kupitia Wizara ya Maji kwa kushirikiana na taasisi, viongozi wa serikali na wadau muhimu imeanza utekelezaji wa mradi mkubwa wa kuboresha upatikanaji wa huduma za maji katika manispaa ya Morogoro. Hatua hiyo inakuja kufuatia kusainiwa kwa mkataba na shirika la maendeleo la Ufaransa AFD wenye thamani ya euro milioni 70. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Nafidha Kemikimba amesema hayo wakati akifungua kikao cha wataalam na wadau kuanza kazi ya kutafuta na kuandaa mpango wa vyanzo vipya vya maji. Mhandisi Kemikimba amesema kiasi hicho ni takriban shilingi bilioni 185, kati ya hizo shilingi bilioni 150 mkopo wa masharti nafuu kutoka ADF na takriban shilingi bilioni 31 ni mchango wa serikali. Pwani. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Ummy Mwalimu amesema jumla ya shilingi bilioni 53.6 zitatolewa na serikali kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa hospitali za wilaya 67 zilizojengwa nchini. Waziri Ummy ametoa kauli hiyo wakati akikagua ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kibiti katika ziara yake ya kikazi aliyoifanya katika halmashauri ya wilaya ya Kibiti mkoani Pwani na kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika halmashauri hiyo. Aidha, amesema kuwa katika kuhakikisha hospitali za wilaya zilizojengwa katika awamu ya kwanza zinakamilika, serikali imetenga kiasi cha shilingi milioni 800 kwa kila hospitali ya wilaya, lengo likiwa ni kukamilisha miundombinu ya majengo katika hospitali hizo. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Mogadishu. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo amesema amemwondolea madaraka ya Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble. Rais Farmajo amemshutumu waziri mkuu huyo kwa kutokuwa na uhusiano mzuri wa kikazi na yeye pamoja na kufanya maamuzi ya haraka. Ofisi ya waziri mkuu bado haijasema lolote kuhusiana na hatua hiyo. Viongozi hao wawili hivi karibuni wametofautiana kuhusiana na kesi ya kupotea kwa afisa wa kijasusi Ikram Tahlil Farah. Shirika la ujasusi la Somalia limemwajiri kiongozi huyo na limesema limeanguka kwenye mikono ya wanamgambo wa Al-Shabaab na pia kuuawa. Tokyo. Maafisa wa hali ya hewa nchini Japani wamesema kimbunga kikali cha kitropiki kiitwacho Chanthu kinatarajiwa kupiga nchini humo. Mvua kubwa za kikanda tayari zinanyesha katika maeneo ya miji ya Kyushu na Shikoku ambazo zinatarajiwa hadi mashariki na kaskazini mwa Japan. Maafisa wa hali ya hewa wameonya juu ya kutokea kwa maporomoko ya ardhi, mafuriko katika maeneo ya mabondeni, mito kufurika, pepo kali, mawimbi makubwa na pia kufurika kwa bahari. Na hatimaye Berlin. Serikali ya China imekosoa muungano wa usalama wa kihistoria kati ya Marekani, Uingereza na Australia ikiutaja kama muungano usio na maono. Makubaliano hayo yatazifanya Marekani, Uingereza pia na kupitia Australia teknolojia ya kujenga manuari zenye uwezo wa kinyuklia kwa mara ya kwanza. Inaonekana ya kwamba kiasi kikubwa kama juhudi za kukabili ushawishi wa China katika eneo la kusini mwa China zinazozozana. Msemaji wa Wizara ya Masuala ya Kigeni nchini China, Zhang Lijian, amesema ya kwamba muungano huo unahatarisha na kuharibu amani ya eneo hilo na kuongeza kiu ya ubabe wa umiliki wa silaha.
Mwisho wa habari kutoka hapa Wasafi FM. Habari nyingine kamili ungana nasi tena hapo saa 12 kamili za jioni. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram Wasafi FM na kwenye YouTube Wasafi Media. Mimi ni Mustafa Musa, nikutakie Ijumaa njema.
Oh, mkombozi kafika, kaja na burudani za uhakika, hajabagwarika, vijana toto kubwa pamoja tunabambika. Ukiwa nyumbani na familia yako, kwenye gari washa redio yako, ofisini mpaka mtaani kwako, 88.9 chaka lako. Chombo kwa hewa hii ni yetu sote, elewa. Oh, Wasafi FM imezaliwa upya burudani.
Hii ni 88.9 Wasafi FM.
Dida nataka nikwambie, uzipeleke salamu tena wazisikie. Juma nataka nikwambie, uzipeleke salamu tena wazitikie. Idrisa nataka nikwambie, uzipeleke salamu chunga wasikununie. Kila kona mashamsham, Wasafi wamechuna wametulia, wanapenda mashamsham, ni kweli hakuna anayechukia, hawaachi mashamsham, ni wanafamilia, kumenoga mashamsham. Kuna habari na burudani, vimbwanga vya mitaani utavipata kwa nani? Mashamsham, oh, mashamsham, ah, nasema mashamsham, ah, mashamsham, ah, mashamsham, oh, mashamsham, na tena mashamsham.
Mashamsham.
Mashamshamu.
Dida Shaibu.
Hey, ndio mimi babu yule yule Dida Dida, kiungo mshambuliaji nisiyokuwa na makole ya shari. Sasa unanipata kupitia 88.9 Wasafi FM. Unanionaje?
Na Idris Kitaa.
Cha mtu liwa na mtu, chuma kinaliwa na kutu.
Ndani ya Mashamsham.
Mashamshamu.
Mashamsham.
88.9 Wasafi FM.
Mashamsham. 101.7 Wasafi FM Kigoma.
Moyo kama maji upepesa pande zote. La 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 la. Moyo na mashiko uzishika hisia zote. La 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 la. Tena unipa mfadhaiko kwa yule nimpendaye, tena unipa mfadhaiko kwa yule nimtakaye. Mwenzenu nimepagawa, mwenzenu nimechacha, ni kweli namuelewa na kwake nimezidiwa. Moyo taratibu, usije kuniumiza, nusu ya wasi usije nipandikiza. Moyo taratibu,